Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Mpira ni biashara.
Ndugu mtangazaji, wapenzi wa Yanga hatukuumia kwa kuondoka kwa Kisinda, naomba hilo liwekwe kando.
Hawakuumia.
Sisi tulichoona ni faida ya Kisinda, lakini faida tuliyopata kwa kumuuza Kisinda, biashara baba. Yanga unaiona, si usifikirie ni Yanga nyingine. Uliongea juu ya Haji Manara. Manara aliongea sana huyu mwongeaji wa kwanza. Haji Manara yule leo wanamsema vibaya. Mwenye kumbukumbu nzuri, we ni kijana. Haji Manara anacheza Simba, aliuletea Simba faida kwenye miguu, mdomo ndio usiseme. Mdomo wa Haji Manara ni zaidi ya wachezaji 40 walio uwanjani. Lakini wasiojua thamani ya Manara kwa washabiki, kuna wapenzi wa mpira na kuna washabiki, lakini mimi naojua mpira, yale maneno ya Manara ndio yaliyotufanya sisi hatuchukua kombe miaka 4, sio wachezaji. Faida, amini usiamini, mtangazaji na kueleza, ngoja twende polepole. Umemgusa Haji Manara. Amini usiamini, siku zote ukipigana na mtu kuna vita ya maneno, unaweza ukalegezwa kwa maneno afu kapigwa ukasukumwa tu kaanguka. Manara alikuwa na maneno ya kutuvunja hata kwenda uwanjani, sio wengine tulikuwa tunaogopa. Manara akiongea afu bahati mbaya yule mchawi akiongea anatokea. Sasa hawa wanaotuita watani ni watoto. Simba si mimi namgoja Mo aje, sio mtu mwingine. Simba ikae mkao wa kupotea. Miaka 8 ile ilikuwa midogo, hii 10 wanafikisha 20, kombe hawana tena. Faida leo ya Manara mimi naiona. Manara umemuuliza huyu nani msemaji mkuu? Siku zote kuna kitu inaitwa kizungu professional. Sasa unakwenda kwa professional yako. Yanga ikiona Manara na professional ya kuongea atawekwa Bumbuli kando. Mmenielewa? Kwa hiyo tulichoiangalia sisi ni faida na professional, kwamba ana ushawishi, na siku zote mpiga ngoma mzuri ndiye anachukuliwa kwenye ngoma.
Safi kabisa.
Ndugu mtangazaji upo?
Safi kabisa.
Hebu niulize swali lingine.
Sawa. Wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja, si ndio? Kuna Antonio Nugaz, Bumbuli na Manara.
Namjua. Ndio. Ndio.
Hawa watatu pamoja unahisi wanaweza wakakaa sehemu moja? Huoni kama kuja kwa Manara inaweza ikawa sababu ya wengine pia kutafuta njia nyingine?
Wala hawawezi kwenda. Tuko kufanya kazi, hatuko kwa majungu. Yanga haina majungu. Sisi anayeona Lugaz yupo, hana utamu wa Manara, naongea ni wa kwangu. Wote waliokuwa wanaongea hawana maneno ya Manara jamani. Lakini leo utaona Yanga wanampambaje Manara, alikuwa anawatukana. Ndio, alikuwa atukana kwa sababu yuko kazini.
Yupo kazini.
Akija Simba sasa hivi wanapapa. Unanielewa?
Mmejipangaje kulinda mkataba wake? Sijajua mmeingia naye mkataba wa miaka mingapi, lakini uhisi anaweza akatokea pia kama alotokea upande wa pili.
Wewe si umesoma na wewe ni mtangazaji.
Sawa.
Cha kwanza uliomba kazi. Anayetakiwa kulinda mkataba ni wewe, utende kazi vizuri, mkataba uendelee.
Safi kabisa.
Kwa hiyo maana yake kwamba
Manara akilinda mkataba wake vizuri, si tuko naye vizuri tena kwa moyo. Hata miaka 40 wewe kidogo hiyo.
sawa. Mmejipangaje kwenye kuchukua ligi na pia changamoto ni nyingi pia za msimu ujao.
Chanzo cha kuchukua ligi, unaangalia information ya usajili. Wamesajiliwa wachezaji wa aina gani? Tulikuwa na upungufu gani? Labda kwenye backline, center forward na washambuliaji. Lakini sasa tumekizi vigezo, kikosi kimekamilika baba.
Kikosi kimekamilika.
Yanga hii wanalala tu, akija wanakinukisha.
Ikitokea mkafanya vibaya msimu ujao, lawama zitakuwa kwa nani?
Hayo ni maoni yako.
Lawama zitakuwa
Hatufikirii kufanya vibaya. Wewe utatakia vibaya, sisi tunataka vizuri.
kwani
Huwezi mimi kuniambia safari yangu kesho gari lisiondoke wakati na tiketi wapi na wapi mzee.
safari ikaahirishwa.
Sasa itaahirishwaje?
Naweza tena swali mara ya pili. Ikitokea mkafanya vibaya msimu ujao, lawama ziende kwa nani?
Hakuna kulaumiwa. Kwani miaka wewe Manara huyu analaumiwa kwa lipi?
Au mtamlaumu Manara kaja na mizimu?
Manara atafanya kazi yake, uwanja utajaa, kazi yetu ni kocha na wachezaji. Lakini mambo ya kututia tena minia. Sasa hivi hatuogopi tena kwenda uwanjani, tunajua akinguruma Manara tumejaa ki. Angalia 28 watakwenda na kuku, hakuna watu.
Mmoja wa wapenzi.
Sijajua kama wameitoa. Hebu nisaidieni, mimi sina hii simu kubwa ya mitandao. Umesikia?
Watakuchangia wananchi. Watakuchangia wananchi, hamna shida.
Ya watanichangia.
200 200 hapa.
Ininunue simu. Ah, nayo bwana. Swali lingine mtangazaji. Uliza swali.
Je, na klabu bingwa itakuwaje unavyoona kwa usajili huu?
Klabu bingwa Afrika tuna uchungu nayo. Hawa wanaosema wanatubeba sasa wangoje kubebwa. Na mbeleko yangu mimi ni ya chuma, sio ya kwao. Wanatupeleka hawajui wenyewe, hawana uhakika. Umenielewa?
Wewe umekubali kama umebebwa na Simba?
Sikatai, kutokana na utaratibu wa CECAFA. Umenielewa? Kwa nini simbebe? Wacha swali hilo, wacha tukubaliane na watangazaji ili wapate ya kuandika na ya kufuta. Umenielewa? Sisi tunasema hivi, uwezo wetu, tungekuwa namba 10 wangetubebea wapi? Tungekuwa leo tumemaliza ligi tuko namba 10 wangetubebea wapi?
Kwa hiyo sheria ndio imekupeleka.
Sheria imenipeleka na uwezo wangu mimi wa kusimama namba 2 na kumaliza ligi nikiwa namba 2. Sio Simba, uwezo wangu mimi. Hatujabebwa na mtu yeyote. Nimeuliza swali ndugu mwandishi, iwapo ningemaliza ligi niko namba 10, Simba ingenibebea? Aliyeshuka, tulia bwana, acheni mambo ya mzaa. Mimi naongea ki international na kuuliza swali. Leo tungemaliza Yanga African chapa JSM leo ingemaliza au ingeshuka daraja, wangebebwa? Ni uwezo wao wa kumaliza ligi wakiwa nafasi ya pili, ikatokea ile nafasi kwamba Simba imeenda robo finali, tukaenda, lakini sio wametubeba wao. Wala wasijitangaze kwamba wametubeba, hawezi kutubeba.
Kwa hiyo sasa Kwa hiyo sasa hivi mna uwezo wa kuchukua makombe yote ya mbele.
Uwezo wetu tumebeba. Wangoje na wao kubebwa kama wanatangaza kubebwa. Tena mwaka huu tena nikwambie mtangazaji, sio nabii mimi, lakini Simba mwaka huu wanamaliza nafasi ya 4 ligi. Tuko hapa. Miaka 4 walimaliza wakiwa ya 3, au nikutajie miaka? Walimaliza wakiwa ya 3. Hata shirikisho hakwenda. Hata tungefika robo finali sisi tungewabeja baja au ndugu zangu.
Kwanza kabisa Yanga ni timu kubwa. Yanga kama Yanga ina jambo dogo. Kwa hiyo sherehe yote ya Yanga lazima vibe litakuwa kubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Yanga kama unavyo, Yanga haina sherehe ndogo. Yaani sherehe yote ya Yanga lazima iwe kubwa. Kwa hiyo usishangae kuona watu iko hivyo. Na bado wengine wanakuja, watu wanakuja. Yaani hapa patakuwa patoshi.
Na pia unazungumzaje swala la Manara na kujoin Yanga hilo pia?
Mpira sasa hivi mpira ni pesa. Watu mabosi wanaweka pesa kwenye hizi timu zetu, na mabosi aweza kaweka tu pesa afu yeye apate hasara. Kwa hiyo bosi anaweka pesa na yeye anategemea apate pesa. Kwa hiyo Manara kaja kama upande wa marketing. Wewe leo hii hata kama uuze karanga, mchukuaje Manara kupromote karanga zako? Nadhani siku hiyo utauza karanga mara 2000, utauza, utauza, utauza. Haji Manara ni mtu mzuri sana kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo Haji Manara kaja ai blend hii timu iwe kubwa zaidi kwenye upande wa biashara. Mabosi wanaweka pesa, kwa hiyo na wao ili mradi wapate pesa zao upande wa biashara, biashara lazima ifanyike vizuri.
Ila Manara aliwatukana sana kipindi cha nyuma, lakini leo pia amempokea.
Wewe ukiwa mwanamke uweze ukamsifia mwanamke wa nje afu mke wako akawa unamtukana.
Hii inamaanisha nini?
Lazima umsifie mke wako ambao uko naye ndani. Kwa hiyo Manara alikuwa anasifia kwa sababu kule ndo alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo unataka asifie huku wakati kule anafanya kazi.
Sawa, lakini mwanzo walikuwa wanafanya vitu vibaya vibaya vingi, mlikuwa mumpendi kabisa hivyo.
Ule ndo utani wa jadi, vibaya gani?
Sasa hivi mmemchukua.
Ule ni utani wa jadi. Hizi timu ni utani wa jadi. Kwa hiyo lazima sisi sio Manara, hata sisi tunamchokoza. Kama ulikuwa unaingia kwenye mitandao unaona kibwengu kimemchora kama mwanamke, lakini ule ni utani, tunachana haya sasa, tunapiga kazi mpira, tunataka pesa.
Sasa kwenye upande wa Yanga kuna wasemaji zaidi ya watatu. Sawa, kuna Bumbuli huyo Manara. Sasa eleweki nani atakuwa ni nani? Labda hii tunaweza pia kuzungumza.
Kwani kuna shida gani hata kama ukiwa hadi paka watano kuna tatizo?
Atakaye mmoja tu bana.
Tatizo ni hela.
Atakaye mmoja.
Unalipwa, unalipwa, ndio maana hapa waandishi wa habari wako wengi, sio mmoja au sio wawili.
Bado pia kuna Nugas pia. Sasa wote hawa
Tatizo wote kulipwa hela, kulipwa fedha kwa wakati, Fedha. Kwa hiyo fedha hata akipatikana mwingine atakuja.
Sasa msemaji mkuu anakuwa nani? Msemaji mkuu anakuwa nani? Msemaji mkuu anakuwa nani?
Na maana mpaka sasa hivi msemaji mkuu wa Yanga umjui?
Kwa sababu no, bado pale je, wako watatu, wako wengi. Sasa kila mtu kwamba anakuwa influencer au inakuwaje kuwaje? Yani mimi naelewa, ila kuna watu wengine pia kwenye kamera hawaelewi.
Kwani kabla ya Manara msemaji mkuu alikuwa nani?
Sibumuri.
Ndio msemaji mkuu au umetangaziwa kwa jana kwamba yule ndio msemaji mkuu Manara?
Mnatuchanganya, mnatuchanganya. Sababu watu tukifikiria tuweze kuelewa nini mnachoongelea. Lakini neno tuende kwenye wachezaji. Mmesajili watu wengi sana msimu.
Hilo ndio pointi muhimu sana.
Sawa, mmesajili wachezaji wengi kutoka Kongo, lakini wengi sio kutoka Kongo. Sasa sijui Kongo ndio sehemu ya mizizi ya Yanga kufanya vizuri kwenye ligi kuu au pia hiyo inakuwaje? Na kwa nini imeenda sana Kongo mjana nchi nyingine?
Kwenye viwango vya soka tu wale wenzetu wako mbali Kongo. Ukizungumzia kwa hizi nchi za karibu hizi kwa ukanda huu hapo, kwa viwango vya soka Kongo wametupita mbali sana. Kwa hiyo usizungumzie mtu mwingine anaongea kwa sababu si wachezaji wako 5 6, hata kama ukiwa 20 kama unafanya vizuri haina tatizo lolote. Sisi tunachotaka ati kazi uwanjani, kazi inafanyika vipi?
Au sio? Sasa upande wa pili wenzenu pia wamesajili sana. Hii pia nini? Haiwapi hofu msimu ujao?
Mimi siwafuatilii wao, sijui kama umesajili au usajili, maana sina muda wa kufuatilia wao. Mimi nafuatilia timu yangu naipenda kutoka moyoni. Ndio maana nimeacha shughuli zangu nimekuja hapa kuisupport. Kwa upande wa pili kama umesajili au hujasajili, mimi sijui. Kumbe umesajili?
Mimi nakuuliza, obvious lazima utakuwa unajua kwamba wamesajili na pia wamejipanga na wao kwa msimu.
Mimi sijui. Mimi sijui. Ukiniuliza kama umesajili, sijajua kama umesajili. Sijui upande, ila ukiniuliza upande wetu na kutajia mpaka wachezaji wote tuliowasajili msimu huu.
Sawa, swala la Azam kuweka milioni 500 kwenye ligi, ili wewe kama mshabiki wa soka unalionaje?
Ndio jambo jema bwana, kwamba mpira sasa hivi unahitajika pesa, watu waweke pesa mpira. Sababu zamani mpira ulikuwa tu maneno maneno tu, lakini sasa hivi mpira bwana hivi na hivi unapenda kutoka. Sasa hivi mpira hela, kama kule hakuna hela unakuja huku unapata hela, maisha yaende, kwa sababu kuna maisha. Ukiachana hapa kuna maisha yako. Kwa mtu mwingine hivi na hiyo mpira. Kwa hiyo yaani kwanza sisi tunamshukuru Azam. Azam anafanya kitu kikubwa sana. Maana Azam anatoa level ya mpira hapa anapeleka kimataifa zaidi. Sasa hivi ligi yetu imekuwa ligi pendwa, ligi kubwa kwa sababu ya Azam, wanaona sema wanaona hii ligi. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanaitolea macho kuhusu usajili nini, watu wanakuja wanataka wachukue wachezaji wetu kwa sababu ya ligi wamepaisha kubwa. Azam kapaisha ligi imekuwa kubwa zaidi.
Una uhakika asilimia ngapi msimu ujao unaenda kuchukua ligi?
Hiyo 100% haina ubishi. Tena mapema kabla hata mechi 10 hazijaisha ligi tunachukua ubingwa mapema sana.
Kwa sababu gani?
Usajili uliofanyika ni mkubwa. Usajili mkubwa wa kishindo, usajili wa kimataifa. Angalia wachezaji, usajili mkubwa ule. Pale unaona si mchezaji gani? Pale wachezaji wale wote wanaingia moja kwa moja, haina kwamba asikiliziwe. Tunafanya pre-season kwa sababu ni information ya kocha, lakini wale wachezaji kama wangelala nyumbani usingizini, siku ya mechi wanakinukisha kama kawaida. Kwa hiyo usajili mkubwa.
Lakini kwa nilivyofuatilia wapenzi wengi wa Yanga wameumia kuondoka kwa Kisinda.
Ndio maana nikakwambia narudia tena pale pale, mpira ni biashara.
Sawa.
Tumemuuza Kisinda, tumemnunua mchezaji mwingine na tumepata pesa zaidi. Mpira ni biashara.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.
PTVTanzania